Asante sana ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mwakilishi ndugu yangu Makori, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo. Kusalimiana na bosi wangu asubuhi. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Anangisye, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jina langu naitwa Maggid Mjengwa. Mimi ni mkurugenzi wa shirika lisilo la serikali la Karibu Tanzania Organization, ni wadau wa elimu ya watu wazima. Asubuhi hapa wakati tunamsubiri mgeni rasmi, moja wa ujumbe muhimu kabisa ulikuwa Baba Taifa akisema kuishi ni kujifunza. Kuna kisa kifupi sana juu ya hilo, kwa maana ya kwamba kulikuwa na bwana mfuga mbwa kwenye kijiji. Bwana yule ilisemekana amemfundisha mbwa wake kupiga mluzi. Siku moja wakati anatembea na mbwa wake, mwanakijiji mwingine akamuona bwana yule na mbwa wake, akamwambia, tumeambiwa umemfundisha mbwa wako kupiga mluzi. Naam, nimemfundisha mbwa wangu kupiga mluzi, lakini mbona hapigi mluzi? Bwana yule akamjibu, nimekuambia nimemfundisha mbwa wangu kupiga mluzi, sijakwambia kwamba amejifunza kupiga mluzi. Inahusu tofauti ya kufundishwa na kujifunza, kwamba tunajifunza, wanasema from womb to tomb, tangu tukiwa tumboni miezi 6 mpaka tunakwenda kaburini, na ndicho kilichotuleta hapa. Wakati tunakuja hapa, ndugu mgeni rasmi, nitafakari juu ya kongamano la kimataifa, na kama anavyosema Frauke kutoka Ujerumani, BB, inahusu reflection. Kitu kama hiki kiliwahi kufanyika lini? Mwaka gani? Jambo kama hili lilifanyika mwaka 1976. Kuna taasisi kubwa, baraza kubwa la dunia la elimu ya watu wazima inaitwa International Council for Adult Education, ilianzishwa mwaka 72. Kikao chao cha kwanza World Assembly kilifanyikia Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mahala hapa hapa, na mwenyeji alikuwa Mwalimu Nyerere na nchi ya Tanzania. Mwalimu alifanywa kuwa rais wa heshima kwa baraza hilo. Sisi wa KTO kwa kuenzi fikra za Mwalimu, jitihada zake, ni wanachama hai wa ICAD, International Council for Adult Education, mpaka leo. Lingine la tafakari, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni miaka 45 ya vyuo vya maendeleo ya wananchi, na wakati huo tuna miaka 30 ya KTO, Karibu Tanzania Organization. Ni miaka mingi sana. Binafsi nimekulia kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Nilipomaliza JKT Operation Kambarage 91, kazi yangu ya kwanza ilikuwa kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi Mlembwe, kazi ya kujitolea. Na mke wangu nimempata pia kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Nilikuwa miaka 24 tu, naweza kupiga hesabu wakati huo sana tumeshaona. Sasa tangu wakati huo nimefanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi, ninao uzoefu wa kutosha, nimejifunza mambo mengi sana, naendelea kujifunza. Sisi wa KTO ndugu rasmi tunafanya kazi na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi viko 55, kimoja cha Kibaha kiko chini ya TAMISEMI kwa maana shirika la elimu Kibaha, vingine 54 viko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunafanya kazi kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni adult education, elimu ya watu wazima. Eneo la pili elimu ya ufundi, na la tatu maendeleo ya jamii. Na kwenye maeneo matatu tunafanya kazi na programu kubwa tatu. Moja ni elimu ya mwisho, hii inawalenga wanawake vijana waliokatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, ndoa za utotoni, ufukara na nyinginezo. Hawa wanasoma mafunzo ya sekondari lakini pia ya ufundi. Iko kwenye vyuo 41 vya maendeleo ya wananchi. Programu ya pili ni mpira fursa, ni maendeleo ya soka ya wanawake, wanajifunza kucheza mpira wanawake, wanajifunza ukocha, uongozi, urefari na mengineyo. Viko katika vyuo 43 vya maendeleo ya wananchi Tanzania. Tunashirikiana pia na Wizara ya Sanaa na Michezo, lakini pia TFF, Shirikisho la Soka Tanzania. Programu yetu ya mwisho na ya tatu inahusiana na elimu ya makuzi na malezi ya mtoto. Hii tunafanya kazi pia kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, hususan idara ya ustawi. Ipo kwenye vyuo 10, tunawalenga vijana, wanawake na wanaume wanaokwenda kufanya kazi kwenye vituo vya kulelea watoto maarufu kama chekechea au daycare center. Inafanyika kwenye vyuo 10 na tayari tumeshatoa wahitimu wapatao 165, wengi wao wameshapata ajira na 38 na wengine wanajiajiri wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, tafakuri yangu ya mwisho kabisa ni hii miaka 45 ya Vyuo vya Wananchi inamaanisha pia kitu kikubwa ambacho Tanzania ni cha pekee ambacho nchi nyingi zinajaribu kuiga. Vyuo vya Wananchi mwaka 75 vilianzishwa ni kutokana na waraka wa Baraza la Mawaziri namba 96, ni kutokana na sheria ya elimu namba 9 mwaka 78. Viko kisheria, vina umuhimu mkubwa sana. Kuna watu wanaiga kutoka kwetu. Na mwaka 2016 Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama aliwaalika mawaziri wa elimu kutoka nchi za Nordic ili ajifunze juu ya vyuo vya wananchi ambavyo kwa vingi vinatokea katika nchi za Nordic. Waziri mmoja tu hakumwalika waziri wa elimu wa Tanzania. Ni kwa sababu kuna nchi tano duniani zenye mfumo wa vyuo vya wananchi kwenye serikali zao, kwa serikali zinafanya: Norway, Denmark, Finland, Sweden na Tanzania. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa na Sweden. Nafurahi leo Clara, Dr. Clara Hildon yuko pale, muombe usimame. Yeye ni mjumbe wa bodi ya KSA, karibu Sweden Association. Amesafiri kuja kwa sababu hii, ni kwa sababu pia ushirikiano wa Tanzania na Sweden kwenye eneo hili la elimu ya watu wazima. Sisi KTO tunaundwa na wanachama, lakini pia bodi, na mimi ni mkurugenzi kwa maana naongoza sekretarieti. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana.